Tried to call and found all the phones off. And arrival in Mumias. Talked and agreed that I'll read the tribute from my husband.
Ale mawingu Bwana unipa
Workers who are here to stand up in the Mama Mishi.
yasikie ae Bwana uninue nipande hapo wenye dunia kuendele tazami.
We shall go to the church section.
That went in late. He came to the house at 9:30. We had our dinner and just I was with you. I stayed in Mumias till 31st May. Walked to the barber shop. To the barber shop, came to Western.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Yesu nasi.
Ronnie loved our kids so much, and our kids loved him tremendously.
Jameni, leo mwenzetu amelala hapa. Mwenzetu akiwa amelala hapa, wale viongozi wale wametajwa kwa SMS, wale viongozi wametajwa wali communicate. Hakuna yoyote polisi Kakamega na polisi Kenya mzima wameita hata mmoja kwenda kuandikisha ripoti. Lakini ingekuwa mama mdogo umeiba kuku ama wewe kijana unachang'aa, polisi wangemwagika hapo. What is important? Chang'aa or the life of Ronnie? Police, shame on you. Police, shame on you. Today as we are speaking, hakuna mtu ameshikwa na polisi wote kuanzia jana usiku wamekuwa Mumias wakipanga vile watu wa Jubilee watakuwa kwa rally Kakamega. Mumias Sugar Company Board, hakuna representative hapa, and Ronnie was a company secretary. Shame on you, the board of Mumias Sugar Company. Shame on you again.
Akasema kulikuwa na pesa milioni 239 zimeenda huko Mumias, na mwanasiasa mmoja amerudi huko kwa nyuma nyuma kusema anataka wapewe milioni 10 iende kwa Jubilee campaign. Na tukasema lazima pesa ya campaign itoke mahali inatakikana, si ndio? Mimi nasikia wale wenye wanatajwa kwa hii maneno kuhusika na hii kisa, nasikia hiyo pesa sasa ndio wanatumia kufanyia kampeni kutafuta kura Kakamega, badala ya kuja hapa kutuambia hawakuhusika ama ilikuwa namna gani. Kwa hivyo wakiwa hapo Kakamega, tunataka wajue sisi hapa tumesema hatutaki Ronnie aende bila kujulikana nani aliua yeye, si namna hivyo?
Kama hawafanyi kazi yao, hawana ruhusa ya kukaa kwa maofisi, na afadhali wajiuzulu, na wajiuzulu mapema, kwa vile wajue kwamba serikali ya NASA inaingia, na wasipofanya vile tumesema, tutawapeleka nyumbani asubuhi sana. Kwa hivyo tunawasihi kwamba wafanye kazi yao, watuletee wale watu waliua huu kijana wetu Ronnie.
Leo nasikia hata wakati tumekaa hapa tumesikia huko Kakamega ile mkutano iko kule, inatakiwa kuwa mkutano wa Jubilee, lakini inaonekana kama rally ya polisi. Wamepanga mkutano ni kama rally ya polisi. Tunataka hao polisi wawe kuchunga kila mtu Kenya, hapana hapana watu wachache. Na wakati tulichagua tulisema tunataka kiongozi ambaye anaweza kujali maslahi ya kila Mkenya, na katiba inasema na Biblia inasema the same. So yale ambayo tumesema vile tumepeana caution, tumepeana ultimatum kwa wale ambao wanahusika na hii. Tunataka vyombo vya habari hii yote ijulikane. We want the government to be responsible.
Mtu kupoteza maisha yake vile huyo kijana alipoteza maisha yake.
Nilipoenda hata kwa nyumba hapa kwao, niliambiwa vile alipigwa msumari na nyundo mpaka kwa kichwa ikaingia ndani yote. Hata wale watu ambaye walifanya kitendo kama hicho, vile mhubiri alivyosema hapa, hata kama polisi, hata kama serikali itachukua kitu chochote, sisi ambao tunaamini Mungu tunajua ya kwamba it is already a curse kwa hao watu, hakuna jambo lingine. Na kama serikali, mimi nilikuwa waziri wa serikali, mfanyakazi wote wa serikali kama akifa, lazima serikali ipeleke representative atoe hotuba ya serikali. Ninashangaa kuambiwa kwamba hakuna mtu kutoka kwa serikali ambayo yuko hapa, na nashangaa tena kusikia kwamba hakuna mtu hata kutoka kwa Mumias Board of Management. Shame upon them.
But we are saying as leaders from this Vihiga, where Ronnie hailed from, inajulikana wale waliofanya mambo haya wanajulikana. And we are surprised that up to now hakuna kesi yoyote kotini, yule aliyeshikwa akaachiliwa. Ronnie was the company secretary for Mumias Sugar. Majangili hawa wa Jubilee, mmoja wao ambaye anajulikana alikuwa ameenda kuleta sukari kutoka kule Southern Sudan, ikapitia hapa Uganda, akataka kuingiza hapa na iwekwe label ya Mumias Sugar, waseme hii sukari ilikuwa ya Mumias Sugar. The company secretary ambaye amelala pale, who was a very forthright man, akakataa. Tunajua kifo chake kimeweza kuwa kimetokana kwa sababu ya yeye kusimamia ukweli, kusema hamwezi kufanya magendo, kuleta sukari ya magendo katika nchi yetu.
Na Mheshimiwa Kandiri ametaja vizuri kabisa. Watu wamekuwa wakiharibu uchumi wa eneo yetu. Kile wanaita Sugar Development Levy ambayo inatakikana isaidie sugar factory na wakulima wa Mumias. Kuna wanasiasa wanaenda kule wanafikiri Mumias ni ile ng'ombe ya kukamua. Hawa jamaa walikuwa wamepanga kwamba Sugar Development Levy iende kwa factory ifanye rehabilitation, lakini kule nyuma walikuwa wanajaribu kusukuma CEO wa Mumias yule ambaye ameenda, Errol Johnson, walikuwa wanamsukuma kwamba atoe milioni 10 kwa njia ya kando ili hizo pesa ziende kufanya kampeni. Huyo mzungu alipata pressure, yeye akaenda, ameenda Australia, amerudi nyumbani na sidhani ana nia ya kurudi kwa hiyo factory. Wakati MD hayuko, kulingana na mamlaka ya factories kama Mumias, mara nyingi yule ambaye ni company secretary ndio anashikilia kama the next CEO wakati MD hayuko. Sasa huyu kijana alikuwa na pressure kutoka kwa watu, hata kwa board, wakimsukuma kwanza aweke idhini hizo pesa za Sugar Development Levy wakate ndani. Alikuwa na pressure ya ile sukari ambayo inatoka nje kwamba aweke makaratasi ya bandia ya kusema kwamba Mumias ndio imeagiza sukari kutoka nje. Lakini alipokataa, na nimeona kwa tribute hapo inasema he has left us integrity, tribute ambayo imeandikwa kwa hiyo document program. Hiyo integrity ndio imefanya huyu kijana ameuawa. Sisi tunasema vile wamesema, we shall not rest. Tutafuatilia, because you cannot have public servants being murdered because they are refusing kucheza mchezo wa Jubilee. Na ni ajabu kwamba chairman Mulwa Nguvao hayuko hapa, board member Naomi Sidi hayuko hapa, Board member Ingosi hayuko hapa. Wale board wote, your company secretary dies and you have no single representative of the board. What kind of people are you? Lakini sasa mimi naelewa kwa sababu ukichukua auctioneer umfanye awe chairman wa board of Mumias, then there will be no corporate board there.
We will come through and the truth will be known. We are not cowards. If you know the school where we came from, we are not cowards. If you know the God that we serve, we are not cowards. I'm not standing here as a coward. My sister is not standing here as a coward. We are brave women of this nation, of this county, of this family. And we are saying, if the people who are charged with the responsibility of settling this matter will not do it, we will make sure it is done.